Shalom, naitwa David Sima. Karibu sana kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku. Leo tutajifunza mambo matano ya kuwa na nidhamu kwa mtu mwenye maono. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya pindi ninapoyaweka hapa. Tutaangalia mambo matano ya kuwa na nidhamu kwa mtu mwenye maono. Na jambo la kwanza ni muda. Muda ni rasilimali muhimu sana na ni maisha yetu ya kila siku. Mtu mwenye maono lazima awe mtu wa kwenda na kutunza muda. Hawezi kupoteza muda katika kufanya mambo yasiyoeleweka ambayo hayana mchango katika maono yake. Mtu mwenye maono huweka vipaumbele ya vitu vitakavyotumia muda wake. Kadri ambavyo jambo hilo huchangia katika maono yake, ndivyo ambavyo hupewa muda zaidi. Na jambo la pili, vitu anavyotazama. Mtu mwenye maono hawezi kutazama vitu ambavyo havina mchango katika maono yake. Huwezi kupoteza muda kutazama vitu ambavyo unaona havina mchango wowote katika maono yako. Embu jichunguze mwenyewe. Je, unatazama nini kila siku? Je, unavyovitazama vinaongeza nini kwenye maisha yako ya kila siku? Na je, vinachangia nini katika maono makubwa ulio nayo? Ukijiuliza maswali hayo, utajipa majibu mwenyewe ni kipi uache kutazama na kipi uendelee nacho. Jiulize huko kwenye mitandao unapenda kutazama na kufuatilia vitu gani? Je, unavyovitazama na kuvifuatilia vina mchango gani kwenye hatima yako? Ukiweza kufahamu jambo hili lina mchango gani kwenye hatima yangu, kwenye maono yangu, basi utaweza kuliongezea muda zaidi. Lakini kama jambo haliongezi thamani yoyote kwenye maono yako, basi utaweza kulipunguzia muda. Jambo la tatu, vitu unavyosoma kila siku. Je, unasoma nini kila siku? Kumbuka, unakuwa vile unavyosoma kila siku. Wewe unasoma nini kila siku? Je, huwa una tabia ya kusoma vitabu kila siku? Je, una tabia ya kusoma neno la Mungu kila siku? Punguza muda kwenye mambo ambayo unaona yanakupotezea muda na wekeza kwenye mambo mengine mapya ya kukusaidia katika maono yako. Kwa mfano, hauna ratiba kabisa ya kusoma vitabu na muda wako mwingi unachukuliwa labda kwa kuangalia television. Unaweza kupunguza muda wa kufuatilia television na ukawekeza kwenye kusoma vitabu. Unaweza kupunguza muda wa kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii na ukawekeza kwenye kusoma vitabu vya kusaidia kwenye maono yako. Na utajuaje au utajua usome kitabu gani? Soma kile kitabu kulingana na maono yako na wewe unataka kuwa nani, na je, kipaumbele chako ni kipi hasa kwa wakati huo. Kwa mfano, wewe labda ni mchungaji, wataka kuongeza maarifa juu ya habari ya uchungaji wako. Kwa hiyo utasoma vitabu ambavyo vinaendana na ile career yako na ile taaluma yako na lile jambo kubwa ambalo lipo ndani yako. Wewe ni mfanyabiashara, wataka usome vitabu, kwa hiyo utawekeza zaidi kwenye kusoma vitabu vya biashara. Kwa hiyo angalia wewe wataka kuwa nani na je unatakiwa usome kitu gani, na anza kutafuta hivyo vitabu uanze kusoma. Jitahidi sana, kwa sababu huko ndiko maarifa yamejificha na huko ndiko unaweza kupata maarifa, bila kusahau kusoma neno la Mungu kila siku, maana lenyewe ndio msingi wa imani ya maono yetu ya kila siku. Na jambo la nne, hakikisha ujiulize maswali haya. Je, unaenda wapi? Unatumia muda wako kwenda wapi? Na unautumia kufanya nini? Mtu mwenye maono hawezi kwenda kila sehemu. Kuna maeneo utajizuia kwenda, sio tu sababu ni dhambi, ila sababu havina mchango kwenye maisha yako ya kila siku na maono yako. Chunguza sana wewe kijana, ni wapi unaenda kila siku na unaenda kufanya nini? Je, unachoenda kukifanya Kina mchango kwenye hatima yako? Kama hakina mchango, punguza kwenda. Kama ni marafiki wabaya wanakushawishi kwenda maeneo mabaya, wapunguzie muda. Leo usipoenda na kesho usipoenda, kesho kutwa pia usipoenda, mwisho wa siku unajenga tabia ambayo inazoea kutokwenda kwenye hilo eneo. Kwa hiyo jitahidi kujizuia kwenda maeneo ambayo hayana mchango kwenye maisha yako, hayana mchango kwenye hatima yako. Jizuie kwenda kwenye maeneo ambayo ni ya uharibifu. Kama una rafiki ambaye anakupitia kukupeleka kwenye sehemu za uharibifu, basi anza kumkwepa na kumpunguzia muda. Ikifika muda wa kwenda kwenye hilo eneo, wewe tafuta ratiba nyingine nzuri ya kufanya jambo lingine ili uweze kuacha hiyo tabia ya kwenda kwenye maeneo ya uharibifu. Tafuta tabia mpya, soma vitabu, tazama mafundisho mazuri YouTube, jifunze, nenda kwenye maeneo ya kujifunza, nenda kwenye semina. Hakikisha unapata mbadala wa hiyo tabia mbaya. Kama ulizoea kwenda night club kila Ijumaa, basi hakikisha kila Ijumaa basi unaenda kwenye mkesha, unaenda kujifunza, kuna kitu unafanya. Ukireplace na kitu kizuri, basi hiyo tabia mbaya itaondoka. Kwa hiyo hakikisha unazingatia sana wapi unaenda, wapi unatumia muda wako na kitu gani unafanya. Na jambo la tano, nidhamu ya pesa. Unahitaji kufikia ndoto zako kubwa, lazima uwe na nidhamu ya pesa na matumizi yako ya kila siku. Kijana, unapaswa kujitahidi uwe na bajeti ya pesa zako. Pesa unazoingiza hata kabla hujatumia, hakikisha unapanga bajeti kabla. Mtu mwenye nidhamu ya pesa hawezi kutumia hela ovyo bila bajeti. Na ukishapanga bajeti yako, kuwa na nidhamu ya kuheshimu. Pesa ni ya muhimu kwa ajili ya kusapoti huduma iende mbele. Hivyo ukiwa na nidhamu ya pesa, utakuwa ni partner mzuri wa ufalme wa Mungu. Ukiwa na pesa, utaweza kuhakikisha kuna mambo yanaenda mbele. Maono makubwa yanahitaji sapoti kubwa ya pesa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu nzuri ya pesa ili uweze kufikia na kutimiza maono yako. Mungu akubariki sana, na kama utakuwa na swali usiache kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0769656722. Mungu akubariki sana.